Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Likitoka mwanangu limetoka bila utata, iwe kisu kirungu ama panga linakukuta. Likitoka mwanangu limetoka linakukata, liwe shoka kirungu ama panga linakukuta. Kama lawama lawama ameshazoea, kama maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama lawama ameshazoea, kama kusemwa maneno ameshazoea. Unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela. Kama lawama lawama ameshazoea, hey, mfalme wa masela. Kama kusemwa kusemwa ameshazoea, mfalme wa masela. Mwite Ngadu.
Ehe, tulia, tulia mwenyekiti, tulia hivyo hivyo, mdogo mdogo, pole pole, taratibu kama Jmo, mdogo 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 mdogo, doze doze, hapa tili tili tala, magarujuni bahu bahu, magarujuni bahu bahu.
Shoga yangu. Hapa mtaani mimi sijaelewa. Yule Ngadu tulimpeleka wale tulienda kuweka kikao kwa mwenyekiti. Kapelekwa polisi. Lakini cha ajabu siku kaenda kukaa huko jela sijui siku mbili tu. Ngadu yupo hapa hapa mtaani.
Shungtau ti ndawa. Hey, sasa sikia mwenyekiti, mimi naona wewe uwenyekiti umekushinda kabisa, kwa sababu mimi nikikuangalia wewe una mwili mkubwa, nikikuangalia wewe na yule Ngadu na wewe ni mtu mzima. Sasa kwa nini unashindwa kumuongoza Ngadu? Ah, basi sio Ngadu. Hapa mtaani maisha yamekuwa magumu kwa sababu ya wewe mwenyekiti umekuwa unajisahau.
Amerudi na anaendelea kufanya matukio yake kama kawaida. Sasa sijaelewa wewe mwenyekiti, sijui kama alikula rushwa au vipi.
Shoga yangu sio kama Ngadu sijui. Mimi namjua vizuri. Yule sio yule mwibia mume wangu pikipiki. Hivi sasa hivi hapa hatuna jambo la pikipiki, hatuna chochote, tupo tupo tu. Huyo Ngadu mimi hata kumuogopa simuogopa. Nafikiri mimi namuogopa sasa.
Mwenyekiti, wewe kama mwenyekiti wako umekushinda, nipe mimi nipigie kura mimi, sawa? Nipigie kampeni mimi, niwe mwenyekiti. Baada ya kuwa mwenyekiti nikuonyeshe mwenyekiti unavyotakiwa kuwa. Kwa sababu mimi naona unajisahau sahau sana wewe. Unajisahau sahau. Hivi kwa mfano, hem tuende na ukweli, unashindwa kumchukua Ngadu ukampeleka ukamsweka polisi. Wewe unashindwa, wewe ndo serikali. Wewe ndo chombo cha dola. Kwa nini wewe akushinde mtu mmoja kama yule?
Mkinga.
Hem nipe madaraka mimi uone nitakavyomfanya.
Mkinga, umechanganyikiwa? Vipi, umechanganyikiwa au?
Mimi sijachanganyikiwa, mimi niko timamu. Niko timamu vizuri tu. Sijachanganyikiwa.
Tulia Mkinga, nikwambie. Mimi akili yangu hapa ilipo imechanganyikiwa. Akili yangu ina load namna hii Mkinga. Sasa wewe mimi mbona sikuelewi unachozungumza Mkinga?
Kwa hiyo shoga yangu, mimi hapa sasa hivi ndio hivyo. Hatuna chochote, tupo tupo tu hapa. Mume wangu ndo hana pikipiki, hana chochote. Hivi shoga yangu hapa ninapokusuka basi usinikope. Nipe hata hicho 500 tu tupate cha kukila jioni.
Sasa hapo ambacho unielewi kitu gani hapo unielewi? Uelewi nini kia?
Ndio maana nimekwambia sikiza Mkinga, mimi tutazungumza baadaye. Akili yangu haijapoa, tutaongea baadaye. Hii ina load. Sawa, ina load, yani inazunguka.
Achi? Yaani mimi nakwambia masuala ya kiserikali, masuala ya umuhimu. Wewe unaniambia eti tutazungumza baadaye. Kweli? Wewe zimo kweli mwenyekiti?
Nadhani umenielewa Mkinga. Sawa, nadhani umenielewa. Akili yangu haiko sawa, akili yangu haijapoa, akili imelodi. Samahani.
Sasa wewe si unajidai mjanja? Wewe huyo Ngadu si ndo anakupatia. Mimi najua kabisa huyo Ngadu anakupa rushwa. Sasa mimi nyumbani kwako napajua mwenyekiti, napajua nyumbani kwako. Utakapokuta kinyesi kwenye mlango usiulize ni nani, ni mimi mwenyewe.
Wewe umechanganyikiwa.
Mimi ndo nitakako nimeharibu. Wewe tulia utaona.
Nakwambia akili yangu iko sawa, wewe umechanganyikiwa.
Shemeji, mimi nimwambia mume wangu, eti tumemwambia ile jambo mimi sio kupeleka na polisi. Ile jambo tuliongea tu tulimalize hapa paliishe. Ila mume wangu ndio ila mimi nimwambia sio jambo kupeleka na polisi. Ile tulimalize tu wenyewe hapa hapa basi. Wala tusingeenda polisi wala nini. Ila mume wangu ndio hivyo tu, yeye akataka tuende polisi. Sasa sijui kwenda polisi ile jambo.
Tena chekeshi wala ogopi lawama, likitoka mwanangu limetoka bila utata. Iwe kisu kirungu ama mapanga linakukuta, likitoka mwanangu limetoka linakukata. Liwe shoka kirungu ama mapanga linakukuta. Kama lawama lawama ameshazoea, kama maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama lawama ameshazoea, kama kusemwa maneno ameshazoea. Unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela. Kama lawama lawama ameshazoea, hey, mfalme wa masela. Kama kusemwa kusemwa ameshazoea, mfalme wa masela. Mwite Ngadu mfalme wa masela, mwite Ngadu mfalme wa masela, mwite Ngadu Ngadu mfalme wa masela. Oh, oh, oh.
Nini blaza? Mimi hata sijahusika mbona blaza. Mimi hata sijahusika blaza.
Wewe Ngadu, hebu kwanza mshushe. Unampeleka wapi huyo? Hebu kwanza nakuomba please, hebu mshushe kwanza, mshushe, mshushe.
Nisikilize, alafu namna gani nini aweze kumshusha au mshikaji, sio jambo namna gani, jambo dogo tu. Ila mimi ule ume na kazi naye.
Aya, sawa, ndio najua na kazi naye, lakini mshushe, mshushe. Yaani mimi nimekutoa kule, yaani nimekupa chupi mkononi mradi wewe uwe huru, lakini bado tu naleta mambo ya kijinga. Yaani upo kama kashetani kadogo. Hebu kwanza mshushe please, nakuomba. Hebu kwanza mshushe, mshushe kwa ajili yangu. Please mshushe.
Unajua si unajua kama mama alinipeleka polisi au sio?
Ndio najua. Haya please nakuomba mshushe. Yaani nimekutoa kule chupi, yaani nimekupa chupi mkononi mradi wewe uwe huru. Hebu kwanza mshushe. Yaani mbona upo kama shetani mdogo wewe uelewi? Kile ninachokuambia nasema mshushe, mshushe please, nipo chini ya miguu yako kwa ajili yangu, mshushe, mshushe, mshushe. Hebu kwanza, hebu tuende tena nyumbani. Yaani wewe, yaani mambo yako sijui ukoje wewe.
Bwana sikujua. Nikwambie kitu mshikaji wangu. Wewe noma.
Unoma wangu?
Unajua noma yako nini? Wewe unajua kupika. Kuna mademu anajua kupika, alafu kuna demu anajua kupika. Wewe noma. Mimi sijaona mtu kama wewe. Nikwambie kitu. Wewe bwa shemeji utakayempata wewe. Unatajivunia wakati wake.
Anyoe nani mimi? Kila mtu ananikataa.
Wanakukataa una kasoro gani hata sikujua. Kwanza ndio na upendo wa kweli kama hivi. Kama unanichukua huko road na nileta hapa magetoni kwako na natoa kitu kama hivi tunakula.
Yaani wewe ndio ungekuwa mume wangu. Yaani ningekuwa nakupikia kama hivi. Yaani ile trailer hivi.
Kweli? Ugali kilo ngapi?
Kilo 2. Si unakula sana wewe. Alafu hivi ulikuwa unampeleka wapi?
Nani?
Si yule uliombeba kule.
Ah, yule miayusho yule. Wao si ndio walisababisha hadi mimi nikamatwe na mwenyekiti siku ile.
Yaani wewe ukomi wewe. Ah, unajua mwenyewe.
Naitwa Mkinga aka Mjomba from Ichemba, aka Mwalimu Mipango, aka Kiboko ya Ngadu. Wanapenda kuniita Kuba babake.
Umeenyaenya, umelukaluka. Ulijua sitokukamata eh? Eh? Yaani unajua mimi nawashangaa watu wanakuwa wanakuogopa. Eti Ngadu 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 Ngadu. Ngadu nani? We nani yani? Yaani wewe Ngadu umefikia hatua kwamba watu mtaani hapa wakikuona wanakimbia. Eh? Mimi nawashangaa wanakimbilia nini? Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe Ngadu, ulichonifanyia siku ile umenipiga, nimeuchuna tu. Eh? Umenifanya, umenibeba begani, nimeuchuna tu. Umeninyang'anya vitu vyangu, mimi nimeuchuna tu. Sasa leo nataka nikuashie moto kweli kweli.
Mama Ngadu.
Karibu.
Habari za leo?
Ah, salama mwenyekiti, za huko?
Safi mzima.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana Mama Ngadu, mimi nimekuja hapa leo. Lengo langu hasa kabisa katika huu mtaa wangu.
Kwa sababu huwezi ukaninyanyasa mtu kama mimi. Mimi najielewa. Wewe unanijua mimi nani? Mimi ndo Engonga Baltazari. Ndo mimi hapa. Eh? Sasa wewe unataka ujifanye kwamba mtaani hapa watu wakuogope. Wewe wakuogope kama nani? Yaani wewe nani? Yaani wewe nani? Eh? Wewe nani Ngadu? Wewe Tyson? Hapana, sio Tyson. Tyson alikuwa afugi rasta. Hapo kichwani una rasta. Wewe Mandonga. Mandonga naye afugi rasta. We Mohamed Ali. Mohamed Ali hajawahi kuwa na kipara. Sasa wewe nani? Yaani wewe uko kote kote sasa wewe nani? Mimi sikuelewi wewe Ngadu. Eh? Sasa mimi nataka leo nikunyooshe. Umeona hapa nimekuja na shangazi Kaja hii hapa. Hii hapa shangazi Kaja. Mimi nakurudisha kijijini wewe. Hizo nguvu zako unazotumia kukabakaba watu, kuharibia haribia watu hapa mjini, ndio nataka nikurudishe kijijini. Nakupa shangazi Kaja hii hapa. Humu kuna ndala humu. Eh? Humu kuna viatu visendo sendo nimekununulia. Humu kuna vikaushi kaushi. Uende ukavae huko shamba huko. Vipensi pensi vyako nimeweka humu. Nataka leo nikucharaze viboko mpaka uniombe msamaha, na msamaha wako siutaki. Siutaki kabisa. Eh. Sasa subiri sasa nikuonyeshe. Wewe unaniona mimi namna gani vipi? Mtu sasa mpaka miwani yangu inaharibika jamani. Ah, wewe miwani kaa pembeni. Leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Naanza na hiki hiki. Lala chini hapo.
Nahitaji amani.
Unaitaka amani?
Mimi nataka.
Ungeitaka amani usingempeleka mwanangu Ngadu polisi. Nataka kweli amani wewe?
Hebu nisikilize vizuri basi. Nimempeleka mwanao, unajua kwa kosa gani? Na ndio maana nimepeleka sehemu salama.
Lala chini mwanangu. Mimi. Oya, oya. Blaza nini babu? Blaza sasa mbona
Nisikilize mwana. Oh, sina habari za ublaza, unataja habari za ublaza mwanangu. Mbona umenikuta mimi nimepose namna gani nimetulia au sio? Unadadeki walai. Yaani mwanangu umenikuta nimetulia yani au sio? Unakuja urusha simu au sio bwana? Au hapo wewe mwanangu nisikilize basi mdogo wangu.
wewe hujani
Usilete pamparira pamparara mwanangu au sio bwana? Yaani mwanangu cha kwanza simu zangu zote umerusha. Alafu dogo, mbona unataka kuja kufia mikononi kwangu mwanangu?
mimi yaani unavyoniona hapa nilikuwa nimekuja kuomba msamaha kabisa. Msamaha. Lakini sasa wewe shida yako hujanielewa. Hujanielewa.
Nisikilize basi. Piga magoti.
Sasa mbona kama tupo
Piga wewe piga magoti.
hayo yote yanatoka wapi blaza? Mimi nilikuwa nataka nikuombe.
Asiyefunzwa na mamaye, asiyefunzwa na baba yake. Na siku zote anafundishwa na ulimwengu, na ulimwengu ndo mimi. Wewe si ndo Dijaro Arungu?
Nilikuwa najiita tu kwa muda ule.
Wewe si ndo Dijaro Arungu? Si ndo Dijaro?
Ndio.
Mendo Ngadu akili sifuri, sura ya mama mfalme wa masela na masela utanijua kama mendo nani?
Ndio maana nimekwambia nimekuja hapa nahitaji nini? Amani. Alafu mimi sihitaji malumbano leo.
Hapa wewe cha amani hakuna. Ungelikuwa unataka amani, ungelikuwa watu wote tunakupenda, lakini wewe hutaki amani.
Hebu tuachane na hayo basi. Sawa? Mimi hapa kichwa changu kwanza bado kina load, yani kiko sawa. Sasa Mama Ngadu, hivi tunafanyaje kuhusu, kumbuka nilichokwambia kipindi kile? Sasa leo mimi naomba jibu langu Mangadu bwana, usinifanyie hivyo bwana. Unajua fika mimi sina mwanamke.
Wewe si nilikwambia sawa sawa na mwanangu Ngadu.
Sawa, hata kama hivyo bikidagaa, tulia tujenge familia.
Blaza sasa mbona tunachukulia?
Ah, wewe tulia, tulia, tulia. Sasa mwanangu mimi ndo nakufunza.
Mimi nimesoma, nimesoma nimefunzwa mimi.
Wewe ndo umesoma. Wewe umesoma, umefunzwa.
Aya ah! Oya blaza zinauma ujue mwanangu blaza.
Umefuta. Umefuta.
Blaza zinauma.
Mwanangu umefuta.
Ah, sasa toa pole pole sasa blaza.
Mwanangu umefuta. Toa mkono. Toa. Toa. Ah, kuona.
Blaza.
Toa, toa, toa.
Wewe umekuwa dijwa la rungu. Haya naweka baba, naweka.
Ah, toa, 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 toa mkono, toa mkono. Toa, toa, toa.
Haya.
Toa. Toa. Hiyo umefuta.
Kwani bado ngapi?
Juu, juu.
Bado ngapi?
Juu. Simama, simama juu.
Muendelee kidagaa. Kwa nini?
Ma. Ma.
Oh mwanangu.
Huyu ni nani?
Ah, huyu ni mwenyekiti wa mtaa wetu hapa. Mtaa wetu kitongoji chetu, huyu ndio mwenyekiti.
Msikiza nikwambie, yaani kuanzia leo na siku zinazoendelea. Sawa? Yaani wewe huhitaji kulipa hela ya takataka, hauhitaji hela kulipa hela sijui hela ya ulinzi, ina maana hela ya sungusungu. Sijui umenielewa? Na wala sijui kuingia kwenye mtaro kwanza kuchukua nini. Ah, wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Haya mambo usifanye.
Mwanangu anaitwa Mpemba. Anatoka Zanzibar, mdogo wake Ngadu.
Simama juu. Simama.
Sasa blaza, kwani
Alafu ukishatoka hapa nisikilize basi. Nisikilize kwa makini. Na ukitoka hapa nenda kuambia wenzako nimekutana na Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela. Mfalme wa nani?
Mfalme wa Masela.
Mfalme wa nani?
Mfalme wa Masela.
Mfalme wa nani?
Wa Masela.
Mfalme wa nani?
Wa Masela.
Nimekutana na Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa nani?
Mfalme
wa nani? Mfalme wa nani? Mfalme wa nani?
Mpemba.
Natoka Zanzibar.
Sasa sikiza nikwambie Mangadu. Mimi naona hapa tutaonana baadaye. Sawa?
Haya mwenyekiti.
Ma, mi ma mwenzako njaa ya niuma nkandani wewe kimya tu.
Hebu toka hapa bana na wewe. Hebu toka wewe ndani huko. Kia kika ma ma ma. Nini hapa nenda huko.
Mfalme Masela kama kusemwa kusemwa ameshazoea. Mfalme Masela mwite Ngadu, Mfalme Masela mwite Ngadu, Mfalme Masela mwite Ngadu, Ngadu Mfalme Masela. Oh.
Kuna nini? Wapiga mangu asimavi mwanangu haya. Mavi haya. Ah, mavi mwanangu. Oya, oni kwani mwanangu. Mwanangu unazingua mwanangu. Unataka unidilishe mimi akili mwanangu. Mwanangu si mavi kabisa wanilisha haya mwanangu. Eh mwanangu. Ona. Ona. Kinga vipi?
Oya we. We vipi kwanza we? Wewe kwanza umekuja Dar lini wewe? Wewe ulikuwa Zanzibar wewe? Eh? Sasa sikia nikwambie, mimi wewe nakujua vizuri. Wewe ni mdogo wake Ngadu. Ngadu ashajifanya mtemi hapa. Yaani uliondoka wewe ukamwacha kaka yako Ngadu anatusumbua sisi. Sasa yule Ngadu mimi nitakachomfanya, yaani Ngadu mimi nina hasira naye, mwanangu mimi nina hasira naye Ngadu. Ngadu mimi nina hasira naye. Sasa zile hasira zote zile nataka nizikomeshe, nataka ni leo zote hasira zinaishia kwako. Kwanza shuka hapa wewe, shuka hapa wewe. Eh?
Mfalme Masela kama kusemwa kusemwa ameshazoea.